Tunapoingia katika mfumo huu, kila mmoja ana jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinatunzwa kikamilifu, na katika kufanya hivyo kutakuwa na utii wa hali ya juu kwenye kupokea na kutekeleza maelekezo, lakini pia tutazifanya kazi zetu kwa weledi mkubwa mahali popote pale tulipo. Na katika kufanya hivyo kazi zetu tutazifanya kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu. Hii ndiyo maana hasa ya kula kiapo cha utii na ndiyo maana hasa ya kukubali kuvalishwa vyeo ambavyo mmevivaa leo hii. Sasa maana yake ni nini? Maana ya kula kiapo na kuvaa vyeo hivi ina maana kwamba sisi kama viongozi tuna jukumu kwanza la kupokea na kutekeleza majukumu ambayo tunakabidhiwa na viongozi wetu. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunazifanya kazi zetu kwa weledi wa hali ya juu. Lakini tatu, wale tunaowaongoza tunahakikisha kwamba wanazifanya kazi zao kikamilifu ili kutekeleza majukumu ya shirika na majukumu ambayo tumekabidhiwa kama nchi. Kwa hiyo kila mmoja wenu ajione kwamba anayo kazi kubwa ya kwanza kujibadilisha yeye mwenyewe kiutendaji. Sababu tunapoingia katika mfumo mpya haina maana kwamba tunaingia kwenye mfumo ili tuvae uniform au ili tuvae ranks ambazo mmezivaa leo. Inabidi mabadiliko yaonekane kwamba ni mabadiliko ya dhati kiutendaji mahali popote pale tulipo. Na haya mabadiliko kama nilivyosema yaanzie kwetu sisi wenyewe kama viongozi, lakini pia tuhakikishe kwamba mabadiliko haya yanakwenda mpaka kwenye ngazi ya chini ya wale ambao tunawasimamia. Na sisi sote taifa litatuwajibisha kama tukishindwa kusimamia mabadiliko haya. Najua wengi mlikuwa na ari ya kusubiri siku hii ya leo. Siku imefika, mmekula kiapo, mmevaa vyeo, lakini swali la msingi la kujiuliza kila mmoja ni nini kinafuata baada ya hapa? Kila mmoja ajitafakari kwa nafsi yake na aanze kubadilika anapoingia kwenye gari na kutoka kwenye uwanja huu. Usirudi kama ulivyokuja. Tunakubaliana?
Huu ni mwendelezo kama ilivyoelekezwa hapo mwanzoni kwamba tulishazindua rasmi tarehe 17 Novemba mwaka jana, na mwendelezo huu sisi viongozi tayari tulishavalishwa vyeo. Mwendelezo wa maafisa wakuu na maafisa wasaidizi kuvalishwa vyeo ili mtiririko wa maelekezo na amri na utekelezaji wa kazi uweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ni matarajio ya wananchi wote, mashahidi wako hapa wachache, lakini walio wengi katika ujumla wake katika nchi nzima, sisi tumepewa dhamana kubwa sana ya kulinda rasilimali hizi kwa niaba ya Watanzania wengine. Kwa hiyo nisingependa kusema mengi, ni wajibu wetu, tumeshapewa haya majukumu, ni lazima tuyasimamie kwa uthabiti ili tuonyeshe mfano wa kwamba sisi kweli tunawakilisha nchi hii katika usimamizi wa rasilimali za taifa.
Naitwa Neema Philip Omole, ni afisa mkuu mhifadhi mkuu, na siku ya leo ilikuwa ni furaha kwangu kwa sababu nimevikwa vyeo hivyo rasmi na ni nzuri. Naamini kuvikwa vyeo sio kitu rahisi, lakini ni jukumu tayari ambalo tumepewa, na ndio sababu tumeweza kuvikwa vyeo hivi ili kuweza kusimamia rasilimali.
Inakuongezea nini kwenye utendaji wako?
Inaniongezea nguvu, inaashiria kuwa imeonekana kuwa nina uwezo wa kusimamia rasilimali hizi kwa uweledi, na si hivyo tu, nimeonekana kuwa nina uwezo wa kuweza kusababisha na wengine wakafanya kazi hizi kwa ufasaha.
Zaidi au kwa uaminifu, lakini inatupa nguvu kuwa tumetambulika kuwa ni wahifadhi ambao pia tuna uwezo wa kusimamia rasilimali za nchi.